Letea information yenye napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Batu ba mingi bameshikwa Goma, donc recrutement forcé inaendelea Goma, Mugunga, nafasi zingine. Dimanche balifanya couvre-feu Mugunga na balibeba vijana ba mingi sana, donc ba garçon ba jeune ba mingi sana balibebewa destination inconnue. Kama kawaida yabo, saa gisi batu bote mnajua hapa Goma binakuwaka kama bakishafafa mitingi yabo ya kutafuta batu bakwenda kuingia mu hii nani jeshi yabo, sijui kama niite jeshi kama arme yabo ya kuservire Rwanda, bakikosa banaanza afanya vile vitu ya macouvre-feu. Couvre-feu objectif inakuwa ni ya kukamata bajene bakwenda mu formation ya kisoda kwa kinguvu. Sasa dimanche Mugunga balifanya couvre-feu na bakabeba batu ba mingi sana bajene, mpaka sasa hivi balipotea, manake bamabeba tena kuile formation yabo ya kisoda. Na mardi balibeba batu Kanyaruchinya, donc kule Kanyaruchinya pia ilikuwa shika ni kushike. Sagisi mnaona Bukavu wanakuwa biko nafukuzana na batu population banakuwa saba mwizi ndani ya nchi yabo, njo gisi balikuwa biko nafanya kule quartier Kanyaruchinya. Kanyaruchinya ni hapa tu yulu ya Goma hapa. Ni hapa hapa tu yulu ya Goma njo Kanyaruchinya kotea Munigi huku. Balianza fukuzana na bajene mpaka ba mingi balikimbia wakapotea, lakini wenyewe balipata bala, balishikwa, bamebabeba. Mercredi bamefukuza na kukamata batu ba mingi sana Ndosho na Katoi, Nyabushongo, bamekamata batu ba mingi sana bajene benyewe na biko naambililia bengine kama vraiment tuko na baita hamupende. Kwa kuwa hampende vitu vya polepole manake vya amani, sasa tutaanza bakamata tu kwa kinguvu. Sasa sisi tunakamataka Bukavu, ba mingi bameambiliwa vile, njo biko nakamata batu vraiment ni hatari, manake Goma isha kwa buchungu vile tu mnakumbuka Bukavu bamfanyaka kuanza kufukuzana na batu, batu wapite huku nao bana bafata, batu warudie huku bana bafata. Sasa batu tunakuwa sawa batumwa ndani ya nchi yetu propre juu tu ya grupe moya bamwizi benye balenda kusikilizana na aba uwaji. Sasa batu bote bametekwa, batu bote bamekuwa mateka ya Barwande hapa Mgoma. Maanake hakuna kusema, hakuna maanake hakuna kufurukuta. Sijui nikwambie mkiswahili gani. Njo hali yenye batu banaishi sasa. Bana bakamata wakati yote banataka, bana bapiga fimbo wakati yote banataka. Sasa gisi mnayua mtu anakuwa anafuga sijui kama ni kuku yake, anaweza kamata kuku wakati yote atataka, anaenda uzisha. Anaweza kamata kuku yake ama bata yake wakati yote anataka, anaenda kuichinja. Njo gisi sasa watu tunaishi hapa Mgoma na Bukavu. Maanake hakuna tena kia kusema. Bakongomani benyewe biko na power sana ya kusema, biko na jiita bakongomani biko na power sana ya kusema ni bale batusi benye biko na naongea Kinyarwanda. Bale njo vraiment sasa batakuya kufanya ile couvre-feu ya kukamata watu kukisoda ama kukinguvu. Akisema tu makuru makuru basi ule banamuacha ana nini. Lakini batu bengine hapa manake vraiment tunakuwa sasa batumwa ndani ya nchi yetu. Hatuwe tufanye nini tena? Bienye aba mwizi bali tutafutiaka njo hivi. Unakuta matelevizio yote hapa na maradio yote hakuna wa kusema, jua nini bako napokea pesa. Na waza sasa hivi siku zinapita mbili tatu nibatilia voice ya kale kapapa kale kababa ule baba ule watumbu ule baba ule responsable ule mwenyewe alikuwaka gouvernement, siku kidogo vitu vinachanga, ye ule anaenda kujitupa. Leo sasa anakuwa sasa yeye ndio msemaji wa baenemi. Kuko batu benye habana haya vraiment mwa hii nchi ni huruma sana. Donc unaona batu kabisa biko napiga mikono wakati batu ba Rwanda biko na massacre batu busiku na mchana. Batu biko mal traité hapa mumungini, lakini unakuta vile vimwizi biko tu hapa na maradio yabo na matelevizio yabo vinapiga mikono, havina kya kusema, binaona tu ile kabisa ni sawa, mbapige mbauwe. Hakuna journaliste hapa Goma mwenye nafungula kinywa juu ya ile. Juu ya nini? Sijue kama ni kuogopa, sijue kama ni juu ya pesa zenye biko nakula zenye biko nawapatia. Juu ya mingi sasa hivi leo banakuwa ndio basemaji ya M23, banakuwa basemaji ya Rwanda. Unaona? Donc unakuta tu kabisa mtu anafanya emission, anafika anaanza tapa Rwanda, oh njo vile, oh Kongo ni kwa mubaya, oh Rwanda njo kwa mzuri. Sasa ona presida wa Rwanda njo wa ajabu mdunia. Lukongomani tu unalukuta kabisa lunasimamisha masikio mustudio, luko naambia batu mabetize huku batu wakati biko nasikia vile hapa Goma roi zinaluma, biko nasema tufanye nini huyu umba tumkamate hata tumufunge kamba mabile vimasikio. Mais vraiment hakuna kufanya, lakini kama hii nchi ni yetu lazima itagombolewa siku moja.
Mapambano makali sana inaendelea kati ya FARDC wazalendo na M23 mu axe Katasomwa, na hii iko mu territoire ya Kalehe. Kufatana na information yenye iko ma site ya information yote, banasema kama M23 balikuwa biko nataka kukamata mingini, donc mingini sawa vile Ramba, Kimbehombe na Chigoma, donc njo walikuwa biko nakamata, na hii iko kushukia uko nashukia Bunyakiri, njo kwenye hizi mingini zenye vraiment balikuwa biko nataka à tout prix ba déborder juu bende baikamate hii mingini baingie na waza Bunyakiri, comme ça ibapatie accès ya kuendelea mbele, sababu nayaka wakitoka Bunyakiri bataenda, najua kama Bunyakiri na Hombo sio mbali sana, najua njo route ile, donc ukitoka Bunyakiri utaweza kwenda mpaka Hombo. Sasa FARDC bazalendo wamebapiga pale, manake M23 bamepigwa vibaya sana na kusambaratika bote mupori, donc hakuna mwenye alibakia. Lakini pia mapambano makali inaendelea ku colline Bumbasha kati ya bazalendo ba CMC FDP na M23, na hii iko mu territoire ya Rutshuru. Donc hii colline ni colline yenyewe vraiment M23 bamekuwa naivamia siku mingi, lakini hawa bazalendo ba CMC FDP batu ya General autoproclamé Dominique Ndarutie bamebapigana pale na M23 na kubakimbiza na kukamata position zote tatu zenye zilikuwa pale mwa hii colline ya Bumbasha. Na vraiment kufatana na information banasema kama dizaine de soldats ya M23 bamepoteza maisha kwa hii vita, na bengine bamingi bamekimbia kimbia hovyo, donc banaendaenda tu mupori, hakuna mwenye anajua kwenye banaenda. Msisahabu kama kuko colonel wa RDF, donc colonel wa Rwanda mwenye alikuwa chargé na liaison entre M23 na RDF, armée ya Rwanda mwenyewe balimuingiza embuscade pale, pia akaaga dunia na basoda ba mingi sana benye alikuwa nabo ndani ya ile gari yenyewe ililungula pale. Awa bazalendo ya CMC FDP batu ya Dominique Ndarutie njo benye balifanya ile embuscade, na kila wakati bamekuwa naingia maembuscade kwa ile maeneo yote ya Rutshuru. Donc mko unaona kama territoire yenyewe ya Rutshuru banashindwa kui contrôler yote, biko naenda nakimbilia sasa, tunatenda kuingia Kalemie, tunataka kwenda kama Kindu, tunataka kwenda kama sijui kama Lubumbashi, wakati Nord Kivu banashindwa kuicontrôler yote na Goma yenyewe njo hii vita iko hapa yulu, iko hapa payulu mu territoire ya Nyiragongo, ni hapa hapa, maana mumungini vita iko hapa. Mnakumbuka pia gisi bazalendo bali basaccager huku mu territoire ya Nyiragongo, Nyakagina, hizi siku zinapita, balipigana juzi, lakini pia balipigana mwezi yenyewe napita. Mnakumbuka gisi bali basaga kule yulu vibaya sana, mwisho wakakuya njo kubeba population hapa Goma kwenda kuwapitisha mbele bende wapigane na bazalendo, bakauisha watu ya batu bure. Kulikufa hapa na ba chef d'avenue na banini, bakabloquer batu basifanye kilio. Donc unajiuliza sawa batu wakati bana bloquer batu basifanye kilio, njo nini? Njo itachanger nini? Haitachanger kitu, eh? Haitachanger kitu. Ile Nyakagina vraiment ilishakuwa moto. Donc balendaka ile siku ase banaenda kukata migomba juu wao walikuwa nayoa kabisa avec hii migomba bazalendo batakuwa wanafichamaka au migomba, baliwazia kukata migomba njo solution, kumbe sasa wanaenda kujiwashia moto. Moto nyeri wakaka pale vraiment ilitumaka mpaka leo hii bananza kuogopa kule saa licho bakienda kule banaanza enda ba mingi mingi, pia banatumia stratégie za mingi juu bafike kule, juu banaya kabisa erreur kidogo moto inaweza bawakie yenye batashindwa, banashindwa hapa Goma. Sasa sijue kabisa watu wenye banashindwa hapa Goma, banashindwa Bukavu yenyewe na Sud Kivu yenyewe, moto kuna waka fasi yote. Mo mi sijue sasa, donc sijue hii politique ni politique gani munashindwa kwa kwenye munashindwa kucontrôler province hii mbili yenye munakamata, munashindwa kucontrôler maeneo yote, muko nakimbilia sasa tunatenda Lubumbashi kwa kukamata hapa batu benye muko nakamata hapa kinguvunguvu, mnaenda kupatia kuformation batu benye habapende. Ni armée ya namuna gani ile? Vraiment ni huruma sana. Ni juu tu sasa leta yetu yenye sometime mtu kunakuwa naona tu kama ni vitu gani biko naendelea. Cessez-le-feu ya nini kwanza na haba batu? Cessez-le-feu ya nini? Habana nguvu. Habana nguvu bandu, mwache kufata publicité ya Barwandais, habana nguvu. Il faut voir one hapa Goma kuko bangapi. Leo hii kama armée nasema cette fois-ci ni vita, que le meilleur gagne. Mimi nakwambia butapita mbio hapa, butavuka hapa kupeti barrière bila kuangalia nyuma, bote butaishia Rwanda, hakuna kenye katabakia.
Juu hakuna kitu. Lakini sasa hii mchezo ya hii soi-disant communauté internationale bonjo banakuwa biko na arbitrer match. Bana tutilia hapa bubatu butente ubwenye habuna kitu, habuna nguvu. Mimi nakwambia habuna nguvu. Lakini banatutilia tu hapa kisha banakuwa biko nacheza na batu. Donc na ndio maana unaona manchi zingine sasa vile Mali, Burkina Faso, Niger balikatala hii buzoba ya nini ya hii soi-disant communauté internationale. Batabatilia batu mwabe habana nguvu, banakuwa biko na bachezea mchezo tu. Biko na bachezea mchezo. Bana arbitrer gouvernement na bana arbitrer aba barebelles. Bana arbitrer gouvernement, bana arbitrer ba rebelles. Njo mchezo wenyewe aba ba soi-disant communauté internationale banafanyaka. Na sisi tunabakia tu mwele distraction, cessez-le-feu, cessez-le-feu. Uko na signer na batu benye uko na uwezo wa kubapiga na kubatosha, mais una signer maaccords. Donc ni vitu vyenye sometime sie bakongole tuko nekala hivi tunawaza ni nini njo nyeko naendelea, kweli tunashindwa. Na wakati ingine sie tuko nafanya vita ya kutetea Kongo, wazalendo wako napigana, sie tuko nafanya vita ya kutangaza habari wala kuonesha réalité nyeko mungini. Unakuta tu lungine lukongomani kama lulitoka wapi, lunakwambia kama oh, tuko namtetea Tshisekedi. Eske Tshisekedi mimi namjua? Hanijue mimi simjue. Mimi nasimama kutetea nchi yangu, nchi yangu, donc nchi yangu, bandugu yangu benye biko nakufa kila siku, bakongomani bandugu yangu ya damu. Leo biko naangalia mtu kusura hivi banaambia huyu yuko na kipua kikabambi ni bantu, banaua. Leo biko naangalia oh, FDLR manake babantu na manake kila mtu mweko na pua kabambi leo ilishakuwa sijui kama ni nini, ni sawa na nyama. Kisha unakuta lubumbafu lumwizi tuju balilupatia pesa, lunafika lunaanza kutukritikia asema oh, si tuko nyuma ya Tshisekedi, oh tuko eske mie najua hata ya parti politique yenu habanijue na mie sibajue, lakini sie nawaza kila mkongomani wa kweli mwenye anatufataka anasikiaka nini tuko nasema. Tuko nasema, tunasema juu ya inchi. Tuko nasema juu ya bakongomani benye biko nakufa. Pengine humu nawaza benye biko nakufa ni makuku. Hata kuku angalia benye banafugaka makuku mambuzi. Sijue niko na video kama siku moja nitakatia muone Munyarwanda moa hivi ngombe yake ilikufaka, muone gisi alilia. Ule Munyarwanda alilia akaanguka mu matope, akajipakala matope, akavala magunia. Comme si mtu mwenyewe inchi njo inaenda inakuwa saa gisi ba Israeli balikuwa nafanyaka bakishindwa wanavala magunia wanaingia maombolezo. Ule Munyarwanda alivalaka magunia akaingia mukilio juu ya ngombe. Sasa aba batu benye biko nakufa, nyie ba mwizi benye muko na support ba étranger bakamate parti ya nchi yetu, eske muko naona hii damu ya batu benye biko nakufa wala hamuone? Baesau ndani ya Kongo tuko na baesau ba mingi, baesau benyewe baliuzisha urithi wabo juu ya chakula. Munauzisha urithi juu ya chakula na munapenda kila mtu akuwe Esau, bengine habatakuwa baesau, na njo maana muko naua baabeli kila siku, munaua baabeli kila siku sababu batu banakatala kuwa na nyie pamoja. Muko natafuta kutuobliger, muko natumia jina ya Tshisekedi kila wakati kuonesha kama sie bote benye tuko na katala mauaji yenye muko nafanya tuko nyuma ya Tshisekedi. Mais Tshisekedi njo president. Biblia inasema muwaheshimu wenye mamlaka. Kama Tshisekedi aliparvenir kuwa president wa hii nchi, maana yake Mungu njo alitaka. Haiko mtu sawa mie, mi mtu bure ndio nitaenda kumwambia Tshisekedi toka. Kama nyie benye mko na bunduki mnamshindwa. Mulikuya hapa nani kifua mbele na kivukutu, muka organize na makudeta na mabitu gani, munashindwa. Munaenda fanya marenyo yenu ya bamwizi bauaji kule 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 Nairobi. Mpaka sasa muko napanga kisi mtafaa tena coup d'etat. Tuliisikia, tumesoma dokima za mingi sana zenye mulipublier. Tumeisikia, tunaona kabisa. Edaere ukifata ile interview ya nini ya nani ya huu Moise Warugabo, anasema kama tunafanya hii reno juu tuko natafuta kusauver Congo. Huyu Moise Warugabo anaweza kusauver Congo kunini? Leo banabaletea nawa huyu kama njo nani Makaraha, kama Mbizi Makaraha. Kama mnakumbuka Mzee Kabila alisemaka nini? Mzee Kabila alisemaka tunafukuza njo armée rwandaise itoke. Tunashangaa ministre wa affaires étrangères wa Congo Bizima Karaha naye anafunga mizigo anakimbia. Donc tuka comprendre kama vraiment batu, donc gouvernement yetu iko infiltré jusqu'aux dents. Leo hii Moise Warugabo mtu mwenyewe batu biko nakufa kila siku, iko napiga mikono. Ule wabo akikufa njo analalamika, na munaona deja kama huyu mtu ni mubaguzi wa haute niveau, ni mubaguzi wa niveau mwa ya yulu. Na huyu njo mwenyewe ko naharibisha Banyamulenge bote, ko naharibisha morale ya Banyamulenge bote. Hawa batu haba kama ine Moise Warugabo, Azarias, ule Fredi Kaniki mwenye amecréer rébellion ingine banaita MRDP. Hii MRDP njo banaita Twirwaneho MRDP, na ule mwingine njo benyewe banaharibisha donc banachekesha na banaharibisha hii kabila, réputation yote ya hii kabila ya Banyamulenge ni aba batu ine njo benyewe banaharibisha. Kama hamujue, acha nibatilie sauti, sitatia video sababu video ni ya Barwande. Nani Azarias Ruberwa ko nasema mie natumikaka na Rwanda jua nini Kongo, sijue kama biko ae naye. Sikiliza.
Muri ya gatatu, alliance n'Abanyarwanda ntiteye isoni, parce mu mateka y'Abanyamurenge bizamenyekana ko ku munsi wa Ngirente Abanyarwanda baratugobotse, bafata izuba riva idécision yo kujabuka imipaka, binjira mu kindi gihugu. I Bukavu kuri ISP hahambwa abana b'Abanyamurenge b'aba étudiants n'abagore b'abasirikare b'Abanyamurenge, n'abasirikare b'Abanyamurenge barahambwa, ariko aho basanze batarapfa n'Ibuvira, aho basanze batarapfa n'Ibaraka no muri Bogo, aho basanze batarapfa babayeho, aho basanze bapfuye bari bapfuye mu misozi yose ruguru. Kuko iwibwira ko Abanyamurenge, abantu b'Abatutsi basigaye muri iyo misozi, abantu b'i Rutshuru, Masisi ntiyasigara n'umwe. Ni ukubera iki? Ni uko twatabawe mbere n'Abanyarwanda, ibyari byabaye Rutshuru na Masisi bitaraba. Donc ibyo ni ibintu bidateye isoni n'umunsi n'umwe kuvuga ngo ufite alliance.
Sijue kama kuko mtu mwenyewe anasikia Kinyarwanda, anasikia wenyewe Azarias ko nasema pale. Tena anasema kama Banyarwanda balivuka mipaka mchana kweupe, hakuna mtu mwenyewe alibazibia. Anataya alliance, sijue kama ni ya Banyamulenge na Banyarwanda na vitu gani na vitu gani. Nawaza benye banajua Kinyarwanda kuko sasa bakongomani ba mingi balisha jua Kinyarwanda, balisha kuwa naelewa kila kitu kenyewe. Leo hakuna tena vya kufichikana. Bila ya kusema mtu ataongea kwa Kinyarwanda yake watu habata msikia, bile habiko tena, tulisha bijua sie bote. Ukitusema tutakuwa tumejua kama huyu mtu anasema vitu fulani. Unaona? Njoo ule iko natapa kwabo. Lakini niko na shangala, unakuta tu lukongomani tu lumoa hivi tu banakamata bikongomani bimoa bitente. Nikwambie hata huyu ndugu yetu Nanga iko mudanger, tumuombeye gisi mko naona pale byenye anasemaka haiko yeye tena. Hana uwezo. Kila siku nasemaka Corneille Nangaa hana uwezo hapa ku Kongo, Goma na Bukavu, Sud Kivu na Nord Kivu, ya kupana ordre hata ya soda moya kusema we usiue. Mimi naona na mimi nawaza munaona hamumuonaki donc munaona kama haonekanake yake yeye. Kuonekana yake ni mpaka siku yenyewe batamutuma ende afanye sijui kama mitingi fasi fulani njoo ataweza kuonekana. Me haonekanake. Hana uwezo, mimi nabambia mwenyewe iko na uwezo hapa mwa hii rebellion yote iko tu ni Makenga. Hivi vingine vikongomani vyoko naona hapa habina uwezo wa kitu. Abo biko tu pale wakibambia mufanye communiqué, binafanya communiqué, binalalamika lalamika kuma nani, kuma media, njo mwisho. Habina uwezo. Na njo maana unaona hata Nanga pale kwenye iko na lia, anajuta kwa nini alitoka kule Kinshasa, alikuwa bien, alikuwa na mafranga banamupa juu ya carrière minier, intérêt ya carrière minier yenyewe hana ni madocuments hana nini nini, iliomba aende kujiunga na Rwanda. Leo anakuwa tente marionnette mwenyewe, hana uwezo wa kupana hata ordre ya kusema eh bwana mumufunge ule mumwache, hakuna. Banaweza kukuua hivi mbele ya Nanga na Nanga anapita hana kia kusema, hana kia kusema. Msione gisa ngo nalalamika lalamika pale sana pita kutu manifestation tumwa tumoa. Ndugu yangu Corneille Nangaa hana kia kusema. Bote haba ndugu yetu bakongomani ba Corneille Nangaa haba bote benye mko naona hapa abana kia kusema, abana ordre yoyote. Nilibambia hapa nyuma. Unaona kama mwenye iko soi-disant chef wa rebellion ni Corneille Nangaa, njo coordinateur. Mais wende mu bureau ya gouverneur, kuko photo ya General Makenga na photo ya gouverneur. Ulibionaka wapi? Mu photo nani mu bureau ya gouverneur muwe photo ya nini ya gouverneur Epek na nani na chef wa armée. Si mu bureau ya gouverneur na mabureau ya leta yote na kwani inakuwaka njo na chef wala photo ya president wala chef mwenye ko la baongoza njo photo yake inakuwaka. Mpaka pale bakongomani aibambie kitu bichwa yenu iko amo mai wala iko amo bunga. Munabakia muko nalalamika, oh Tshisekedi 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 Tshisekedi. Munasababu kama huko Corneille Nangaa njo mwenye alimchagua Tshisekedi. Ye njo mwenye alitupubliaka. Bile vingine vyabo, oh kulikuwa kama alliance, sie population hatujue ile. Huyu Corneille Nangaa njo mwenyewe alitayaka manani mava zenye Tshisekedi alipataka. Corneille Nangaa njo mwenyewe alituletea Tshisekedi.
Leo leo Corneille Nangaa abadilike, aanze kubambia nyie kama Tshisekedi yuko mubaya, na mumu nasikia tu matumbu yulu tu na munaona. Pourquoi nyie ba Congolais muko facile kumanipuler hivi? Juu ya nini? Tupigane juu ya hii nchi. Tukiacha hii nchi, Banyarwanda batatukanyaka bien bien bien. Sasa sisi biko na kanyaka batu hapa Goma. Angalia. Si bamwa hatuonekanake tena mumungini. Haujue kama niko wapi. Kila mtu atasema oh huko Bukavu, oh huko kama Uvira, oh huko vile tu. Donc njo vile njo maisha sasa yenye batu banaishi. Unakuta bengine banakaa tu anaanza watu kwa ni mushambre, bengine banaanza kuishi mushimu, bashajenga mashimu yabo, banatia matio juu ya nini ya oxygene, banaanza kuishi mule. Ndani ya nchi yetu tunakuwa batumwa ya aba ba Rwanda. Juu ya nini? Juu ya bamwizi, groupe moya ya bamwizi, groupe moya ya batu ya tama, groupe moya ya bajinga benyewe habana akili, ya bajinga benyewe habajue valeur ya nchi yetu. Hii nchi yetu habajue valeur yayo. Angalia kitu kenye munapasha jua kama bulongo yote ya Kongo ni mali. Acha nibaoneshe muone kwenyewe M23 iko na chimba maminerais moya hivi zenye si hatujue. Unaona basoda ya Rwanda sasa biko natoka kule Rwanda. Biko natoka kule Rwanda banaingia huku Kongo, biko na maapare za mingi za kutafuta maminerais za mingi. Donc biko nafika mafasi bana donc bana essayer.
Jambo jambo wandugu, hapa ni Kandekere hapa, Kandekere hapa hivi mnaona ni mashimu ase kuko minerais yenye adui iko atafuta hapa, aseme kuko minerais yenye adui iko atafuta hapa ya kutengeneza mabomu. Kumbe alikuyaka na makosinye zake iko na masibule masibule. Njoo mie usubuhi bananipigia simu kama biko atengeneza hapa, adui anapanua mkilima kule yulu, na mimi nashuka kuangalia bale batu anduka batu ya Kandekere Kahinga ni batu babaya. Nakuta déjà wenye walikuwa tumika hapa wanawapatia consigne, wanakimbia sibakuti, lakini mashimu hizi siyo kama mnaziona shamba hii, shimu hii muko kibido, shimu ile muko bibido, mashimu hizi balikuwa banaengager 150 personnes njo ilikuwa anachimba hapa 150 personnes. Shimu hii, bulongo hii, ase hii bulongo njo batakuwa banabeba banaenda tengeneza hapo. Aha. Mnaona mali ya nchi hii, shimu hii nawaza mko aiona shimu hii mwisho kwa vimai na kibido kile, shimu hii, shimu hii, nawaza vyote mnaviona, nawaza vyote mko viona. Leo tunafunga hapa, yoyote ataleta ako bukaramusi ala ayue maisha yake naisha, yoyote tutakamata maisha antie. E bwana, mie sina kasho, nitamuuia hapa hapa na mwai mashimu njo batamuzika. Aksanti na mchana.
Mimi nawaza unaona video déjà pale, déjà unaona biko na chimba na balikuwa baisha kamata batu ba mingi sana benyewe banata anza kubasombesha zile manini mabulongo zenye biko natosha pale, sababu déjà baisha fika ku minerais yenyewe. Ule mwenyewe unasikia pale anasema ni kiongozi wa Bazalendo, njo mwenyewe amekuya kubavamia pale na kubapiga piga masasi, njo vile BM23 binakimbia. Lakini déjà hii fasi mutasikia leo na kesho bataleta nguvu ya mingi, batapigana mpaka banaenda kutia base yabo pale, banaanza kusomba minerais iko naenda Rwanda. Lakini unajua Lukongo, unaangalia tu kikongomani kimwa kenye hakijue valeur ya hii inchi ni valeur gani. Hapa ni fasi kwenye wakati Mungu alikuwa naumba, njo alikuwa na nini? Alikuwa na mwanga ya lala ya minerais yote yote yenyewe ya vitu vinapatikana, construction ya mbinguni inapatikana hapa ku Kongo. Njo inchi yenye muko nacheza nayo hii inchi, kama hamujue hii Kongo njo fasi kwenye mulima wa Mungu uko. Muache kucheza na hii inchi, ni bora tuwe wa maskini, lakini hii inchi yetu tumalizikie sie bote hapa, tuwe ndani ya inchi yetu. Kila batu Mungu alibapatie nchi yabo. Banyarwanda bawe ngambo ya Rwanda kule njo nchi yabo iko, na sie tuwe Kongo njo nchi yetu iko. Unaona? Bubumbafu yetu njo inatuma leo Barwande biko natuua ovyo. Unakuta kabisa bako na tumaltraiter ndani ya nchi yetu, wakati tuko nasema batu banasema oh, weye Tshisekedi, weye Tshisekedi. Eske Tshisekedi ananijua mi? Eske mko naona nombre ya batu benye biko nakufa? Unafikiria bazalendo bote benye biko napigana hapa mwa hii Kongo Biko na défendre Tshisekedi wala biko na défendre nchi? Tshisekedi ni mtu atapita leo na kesho anapita. Saa gisi Kanambe alipita. Malgré iko nafanya maréunion ya kufanya ingine macoup d'état, iko nafanya maréunion na vile visoi-disant opposants vya bongo binye binekalia pale bio habina souci ya bakongole. Eske sa nye balikuwa nafanya ile ma interview yabo, ulisikia hata kuko mmoja mwenye alisema tuko na souci peuple congolais vita ishe? Hakuna. Bo biko na souci tu ni pouvoir njo yenye biko natafuta. Sijue kama turudishe tena ile interview hapa musikie pouvoir. Moise wa Rugabo anasema tuko naenda kusauver Kongo juu Kongo kuko nani dictature yenye ko installé pale, vraiment yenyewe tunashangala. Mtu sa Moise wa Rugabo naye we Kongole kabisa mwenyewe unakulaka bugali, mwenye uko na akili mkichwa, unaweza kuikala kumusikia ule muuaji mwenye batu benye banaishi na damu ya batu. Bo commerce yabo hapa ndani ya Kongo ni commerce ya damu ya batu, sababu kuua wakongomani imwambie kitu. Ye ni wa Rwanda, leo na kesho atajisikia fujo ikikuwa anakimbia. Eske muna yako nyewe anakuwa shanaanza kwa Rwanda sasa hivi anaishi kwa Rwanda. Sasa yenu nini? Unafikira nyie bikongomani mkitoka hapa mtakimbia muinchi ya batu, mtakuwa tu ni baréfugiés, hakuna kitu kingine batakumaltraiter. Mais yeye yuko kule kwa Rwanda, hakuna mtu mwata mumaltraiter, iko na manyumba pale, iko na familia pale, iko na kila kitu pale. Lakini nyie bakongomani bichwa yenu njo inakufa. Unaona tu mtu mzima anakuwa nyuma ya ule criminel mwenye anaishi na damu ya batu depuis 30 31, maisha yabo ni ile ile. Vita ikaisha habapende, banasema oh ni mubaya, eh? Bo banapenda tu bo baendelee kutudiriger, kutukanyaka huku biko nasomba maavantage yote kwa Rwanda, hakuna kitu banajenga hapa. Umwambiko ule Moise wa Rugabo akuoneshe nyumba yake Kinshasa ni wapi, bakuoneshe tu nyumba yabo Kinshasa ni wapi. Ataweza kukuonesha ni kiboyeri tu, banekalaka tu mubile bimafo d'avance be bazungu baliuzaka, wanakitia tu rangi, anaishi amo vile, hawezi uza nyumba ya mzuri. Jua nini? Haiko kwabo. Bakongomani munapenda tubambie lugha gani banduku? Musikie, hii inchi ni yetu, ni ya bakongomani.
Bonjour, boza bien? En tout cas nga mpe naza bien. Tant tobundela mboka, eza likambo ya régime ya Tshisekedi te. Il s'agit du pays. Tshisekedi partira. Bino bokoma kaka bapro Tshisekedi. On est en train de se battre pour la terre. Lelo bomoni Bizima Karabimi. Oh, lobi Muza alobaka ke non. Oh, mais j'ai demandé à l'armée rwandaise de se retirer. Comment Bizima fait aussi ses valises? Parce qu'il était rwandais. Kanambe abimisi ye. Abimisi Banyarugabo. Mais c'est triste de voir des femmes. Namoni bino, surtout ba journaliste pro opposition. Bobimi wana, bomoni boye, boyaki wana, banda otala, nalanda réseaux sociaux, namoni bato ebele awa. Omona mwasi moko bato otanga komoni soki Naomi. Il faut kokanga ye boye na boye. Mais c'est le même travail que Naomi azosala nde Honorine azosala. Moi je vous dis, nazosala na service à la sécurité. Cette dame, elle est du M23. Elle a été envoyée. Elle a été envoyée. Parce que ce qui est bizarre, ba journaliste pro opposition, ya nanga Sylvie Bongo na talaka ba poste na yo. Batu ba kufa na Est, mukolo moko te olobela ba massacre Est, mukolo moko te. Et bino mo bozo s'étaler, il y a pas question de Tshisekedi. Ba Congolais bazo mona bino, ba Congolais bazo tala ba publication na bino. Donc bino boza ba journaliste oh bozo travailler na Rwanda pour détruire, pour tuer nos frères. Nga natala ba page na bino, mokolo moko te namona Sylvie Bongo aposte likambo ya mboka nde bato bakufa. Namona te, nalandelaka. Mais boye wana mpo na soutenir soi-disant la femme qui lobi alingaki abomisa. Tala bato, heureusement professionnalisme ya police na armée na biso. Bokoya koloba ebele batindi ye basali. Non, il s'agit du pays. Tshisekedi okende, biso nyonso toza bana mboka, totangi baclasse. Lobi biso todirige Congo te poil. Donc bino lokwa boa limité na Kanambe mpo bomonaka ye super venu de il est très venu avec de bottes en caoutchouc, bomonaka ye super. Bino moko na baconscience na bino boyebi ke moto wana oboma bacongolais, même si vous faites semblant mpo Olive apesaka bino mbongo, mais na baconscience na bino boyebi ke bandeko na bino Est bazoboma bango. Bozwa kokotela mwana mwasi moko ya criminel. Boyela biso badroit de la femme te, boyela biso badroit de la femme te. Basi oyo bazalaki na banke kuna bakokaki kotika babomoi na bango soki professionnalisme ya police te na armée. Baclient oyo bayaki wana baza baparent. Mosusu alingi atika mobali na bana, mosusu alingi atika mwasi na bana. Wana bino bolobeli te. Quelqu'un qui vous dit nasali 33 ans na Allemagne, mboka lokwa Allemagne social evanda. Sylvie Bongo ya na ngai, yoka ngai, mboka Allemagne alobi akenda na 7 ans, elle se retrouve dans un braquage en RDC. Elakisi nini?
Baservice ya sécurité, bokanga batelefone. Cette dame là, elle est en connivence avec les Kanambe. Yango bomoni bajournaliste ya bango baye mbangu baposte mpona kosoutenir ye. Mais makambo ya malonga, ntango bato bakokufa na Est, jamais namona bino koposte, même kozala na compassion ya bandeko bakokufa na Est. Bomoni bokomi kosetalie. Ngai naloba na bato, nazwaka révélation 2025, année de vérité. Avant esila, bokomona makambo nalobelaka John Numbi ya 5 mois. Bomoni, bokeba oyo bozosala, Dieu va vous humilier. Bokoloba mwana mwasi nalobaka kaka, mais nalobi makambo ya solo. Continue à travailler pour l'ennemi mpo na konuire Congo. Mais je te rappelle, Sylvie Bongo, Félix Tshisekedi azwa drapeau, atombola boye, ayebisa Nzambe: natikeli yo mboka, chose que Kanambe n'a jamais fait. C'est la différence. Yeba ke oza moto osambelaka Nzambe, soki oconfie likambo, même s'il y a des problèmes, akobimiso na libulu wana. Yango moni Kongo, makambo nyonso ezosala baéchec na échec. Banairobi, soni nde esalaki bino. Il fallait bozwaka baavion, bokende Nairobi. Vous venez soutenir une criminelle. Mboka lokwa Allemagne, aza mpe mama bana 5, donc azali na compassion te, kaka abomisa baparent mosusu lobi. Donc bolingi makila oyo botangisi na Est etanga mpe su na capitale. Donc bino bozwi ka angle, basambwisi ye. Ebongo bato balingi akufa, bibembo elingaki akufa. Donc bato wana batika su baorphelin na Est. Déjà baorphelin batondi. Naocomprendre bacompassion ya bino te, naocomprendre communication te. Soki Rwanda okandi ezotindela bino bambongo. Moi je demande baservice ya sécurité, bajournaliste ya pro Kanambe, il faut kolandela bango, même batelefone na bango. La dame wana bokangi ye, bozwa batelefone na ye. Nayebisi bino, je vous dis la vérité, cette dame a été envoyée de là, elle a été envoyée de là. Boyaki awa, mwana mwasi moko soki Naomi o justice ezosala te, botiki ye. Mais boye kokotela motu alingaka abomisa bato lobi. Soki professionnalisme ya police na armée te, je vous dis, tala victoire nde bato bazalaki, bato mpe bazoboya kokende wana, boolobela te. Mboka Allemagne, social evanda, abota bana 5 na Allemagne, ye akoki koya kotika Allemagne, atiki Allemagne mpo ya kosala braquage na Kinshasa. Bino peuple congolais, bokofungola misu te, bozomona te ke bakomosomba même bato ntina bapoto, bakomosomba bango mpo baya kosala mabe na Kinshasa. Donc balingi insécurité ezala partout. Lokwa makambo na bango échec na échec, ezosimba te ya Kanambe, esi tolakelaki ye. Et puis sauvons le Congo, Francine Muyumba, eza ya pasteur Kutino, eza ya bino te. Boyoka même pas soni bino. Sauvons le Congo, boyo alobela ngo lelo. Bozalaki na 18, ata nzela botongi te, ata ekole botongi te na bavillage natal. Bozalaki na musée ya nanga Sylvie Bongo. Tuna Kanambe pourquoi na nkoro tonga te. Okoko tune baboma bino, boyebi ke abomaka. Tosola pembe, botika koya komema amalgame boye na communication mpo bosala Rwanda. Mboka enyokwami, bandeko banyokwami na Est. Namonaka jamais bino bato botambola na Olive Lembe, bajournaliste Olive Lembe, boposta te eloko ya Est, bopostaka te, parce que boyebi ke bambongo na bino bozalaka connivence na bato wana. Botika mboka evanda kimia, esi epesi bino nyonso. Boya kosalela biso mwana mwasi, mwana mwasi bo bato balingai bakufa lobi, baa basi wana balingai bakufa na banke, bango nde baa bato te, n'importe quoi.